Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nina miaka takribani kama sio 10, 11 mimi naye hatujawahi kuonana. Ni kweli Jackson?
Inaweza kuwa ni kweli kwa sababu ni zaidi ya mitano.
Umepotelea wapi Pastor?
Nimepotelea hapa hapa mjini na nimepotelea kwenye kazi ya Mungu yule yule, kwa sababu ina matawi mengi, niko kwenye tawi moja wapo la kazi, ndio nimepotelea huko.
Mara ya mwisho nakumbuka mimi naye tulizungumza wakati nimekuja Arusha, wakati huko na marehemu mkeo. Nakumbuka tuwe kufanya interview ukiwa Arusha, tukazungumza mali matatu miaka ya nyuma kidogo. Lakini baadaye nikaja nikaambiwa uko chini ya Askofu Gwajima na una huduma ambayo unatumika pale. Labda tukianzia hapo nyuma, ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye huduma? Ulienda shule ya Bible School au kuna vitu kama hivyo?
Kwanza niseme nitumie sentensi ya baba yangu mwenyewe Askofu Gwajima kwamba sio shule inayomfanya mtu kufanikiwa kimaisha, sio kusoma, sio elimu kwa maana ya kitabu, ila elimu huwa inatakiwa ni tochi ya kumulika itakayosaidia imulike maisha ya mtu yaliyofunikwa na giza la ujinga, lakini ndani yake kukiwa na kitu fulani kwanza unaenda kutafuta kitu ambacho kipo ndani. Kwa hiyo sio kwa sababu nilipita kwanza chuo, ila huwa anatumia sentensi ambayo ni ya kibibilia, ni kimungu, kwamba Mungu hatafuti wenye sifa, ila Mungu huwa anawapa watu sifa. Kwa hiyo nilipoingia kwenye huduma yake, yale ambayo natakiwa kuwa nayo ili niweze kufanya kazi vizuri nikiwa na yeye, yeye huwa ananifanya hivyo. Yeye humfanya mtu awe vile anavyotakiwa kuwa, ila awe pamoja na yeye. Kwa hiyo nimejifunzia kwake, nimesoma chuo na cheti ninacho. Nimemaliza mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 4, ninacho cheti cha kuwa mchungaji. Lakini kabla hapo pia bado nilikuwa najifunza karibu kila wiki, kila mwezi nimejifunza. Na kabla ya kuanza rasmi hasa, kuna wakati nilikaa kama miezi 6 sionekani, nilikuwa darasani. Kwa hiyo yale ambayo ningetakiwa kufanya kuendana na huduma yake niliyapata kutokea kwake mwenyewe.
Huduma iko wapi na kwa hapa Dar es Salaam unachunga kanisa mahali gani?
Sawa, mimi kanisani nipo kwenye tawi la Tegeta, ila sio mchungaji kiongozi. Isipokuwa mimi ni pamoja na wachungaji wengine wengi ndani ya kanisa. Tuna mchungaji kiongozi mmoja, lakini chini yake tuko wachungaji wengine wengi sana. Tuko watu zaidi ya 50 kwa hapo tu Tegeta. Kwa hiyo sipo kama mchungaji kiongozi, lakini nafanya kazi ya uchungaji hiyo hiyo. Pamoja na hayo nafanya kazi ya kwenye idara ya sifa. Kwa hiyo bado ni sehemu ya kuimba, ingawa sionekani huku nje, lakini kule ndani niko nafanya kazi ile ile.
Nikurudishe nyuma. Mimi nakumbuka nilinunua albamu yako ya kipindi hicho ikiwa ni ya kaseti. Utaniweka sawa kama rekodi nitakuwa nimesahau. Niliona ilisambazwa mara moja tu na mama, I think so. Ni 2006, 2005. Nikumbushe hapo.
Hiyo ilikuwa 2006.
Exactly.
Ndio, 2006. Ndio.
Ilikuwa inaitwa
Umenigusa. Umenigusa na wenyewe ulikuwemo. Ndio. Na wimbo mwingine ulikuwa, kulikuwa na baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nafanya marudio ya zile ambazo nilifanya kwenye albamu za mwanzo kabisa. Ndio. Lakini yenyewe ilikuwa ni album fulani kazuri sana. Ambako ni rekodi kwa mtu alikuwa anaitwa Braton, alikuwa kwenye studio ya zamani ya nilipelekwa na marehemu Ruge. Ndio. Ndio, lakini kalikuwa kazuri sana. Nafikiri wewe utakuwa ulinunua ya mwisho hiyo.
ni ya mwisho.
Baada hapo ilitoka nyingine na nyingine na nyingine. Labda ukumbuki tu, lakini ulishawahi kupata Nataka Nifanane Nawe Yesu. Hiyo ilikuwa baada ya hiyo.
Yes.
Ndio. Hiyo ilitoka 2007.
Baada ya 2007 ulikaa kimya. Sijaona nyimbo yoyote mpaka sasa.
Baada ya 2007, 2009 ilitoka album ya Ni Wewe Tu Ndiwe Mungu, Ndiwe Mungu, ule wimbo ulitoka 2009.
Ni wewe tu.
Ndio.
Ule wimbo ni 2009?
2009.
Okay, hapo hapo nikiwa bado nakurudisha nyuma. Kwa nini hauna account specific ya YouTube yenye nyimbo zako? Nyimbo zako ni kama zimetawanyika mtumishi. Yaani kila mtu anajitwalia pesa kupitia kazi yako. Lakini pia Hizi nyimbo ni za zamani sana, hata production yake ilikuwa ya zamani sana. Ukituwekea pale YouTube kidogo zitatukumbusha, hata tunaweza kuwa tunaabudu tukiwa tunasafiri kwenye magari yetu. Kwa nini ufanye hivyo Jackson?
Tayari nimeanza kuchukua hatua na tayari kwa akaunti ya jina la kwangu mwenyewe
Kwa majina?
Jackson Benty. Hivyo hivyo. Ndio.
Haya, turudi kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Ulikuwa una zihara hapa ya takribani mikoa kama 10 sijakosea. Kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha. Ulikuwa ukipita kwenye kila kanisa, makanisa ya Ufufuo na Uzima na kuangalia zile praise and worship kwaya zilizokuwepo humo. Umejifunza nini katika hiyo ziara yako yote? Lakini pia nilikuona ulitoka kidogo ukaenda Arusha hapo kidogo ambako ulikaa kwa miaka mingi, nako pale ulipita sehemu tofauti tofauti. Labda tupe picha halisi ya hichi kiwanda cha mziki wa Injili kikoje, na unaona kuna matunda au kuna kizazi kinazaliwa kingine? Kwa sababu Jackson, uimbaji wako watoto waliozaliwa mwaka 1999, 90, 92, inawezekana ikawa changamoto kwa kufahamu.
Ni kweli kabisa. Kwenye ziara nimejifunza mambo mengi tu. Kule kuna kizazi kingine. Kuna kizazi kingine ambacho hata chenyewe hata kama kitakuwa hakina yale mambo ya watu wanaonekana kama wa zamani au wakongwe, bado hakitakuwa kijaanzia hewani, ila ni kinachoendelea kutokea kwenye kile cha zamani, kinaendelea kupata maarifa zaidi. Maarifa kila siku yanaendelea, huwa tunaongezeka, haturudi nyuma, bali tunakwenda mbele. Na kwenye timu zetu nimeona, nilikuwa naangalia mambo mengi, lakini nimejifunza pia kwamba kuna watu kule wanafanya vizuri, wanahitaji mafunzo fulani, wanahitaji pia kusapoti ya vitu vichache vichache vya kutumia makanisani kama vyombo vya muziki. Lakini ambacho nimegundua pamoja na hizo ziara, lakini tayari nilikuwa na taarifa. Kuna rafiki yangu anaitwa John Mtango, tulikuwa na kakanuni kanasema kufanya vizuri sio lazima ufanye vitu vigumu. Lakini pia nikazaa kingine kanasema kuna mtu ana sauti nzuri, alafu kuna mtu anajua kuimba. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa kuwa ana sauti nzuri na uwezo wa kuimba ni mambo mawili tofauti. Kujua kutumia sauti ulionayo ni tofauti na kuwa na sauti yenyewe. Lakini pia kuna mtu ana kitu cha kuimba, kuna kuwa na kitu cha kuimba, halafu kuna kuwafanya watu waimbe. Anajua ana sauti nzuri, anajua kutumia sauti, lakini pia anacho cha kuimba na atatufanya tuimbe. Hayo ndio mambo ambayo pia nafuatilia ili tuweke vizuri kwenye timu zetu. Na nilikopita Arusha na kwenyewe nimekuta hali hiyo hiyo, panafanana hivyo hivyo, ingawa nimekutana na watu wengine ambao wanafanya vizuri sana. Baada ya muda mfupi watakuwa mahali ni moto kweli kweli.
Mimi napata changamoto kidogo ya baadhi ya waimbaji wa gospel wachache, sio wote. Kwa sababu mimi napenda mziki, lakini nikimtazama mwimbaji anachokiimba na maisha yake, cha kwanza, lakini la pili message aliyoweka katika hiyo nyimbo, midundo iliyokuwa humo ndani inanifanya nashindwa kumweka katika category gani. Yani nashindwa kujua huyu anataka kumwimbia Mungu ama huyu kuna kitu anakitafuta. Inanipaga shida sana. Nimesema hivi kwa sababu nyimbo zako nyingi sana ziliweza kutubadilisha mioyo yetu. Leo ukiona kizazi cha sasa hivi, hiki kizazi cha mwaka 85, hata 85 tu japo 89, unaona wamekosa nini hasa ambacho kinaweza kuwasaidia kusimama vizuri katika huduma zao?
Kwenye yale mambo manne ambayo nimesema, kile kisehemu cha nimesema kuna kuwa na sauti nzuri, alafu kuna kujua kutumia sauti kwa maana ya kujua kuimba, alafu kuna kuwa na cha kuimba, alafu kuna kuwafanya waimbe. Hiki cha tatu cha kuwa na cha kuimba, mtu anaimba nyimbo za Injili ama tunasema nyimbo za Mungu, ndani ana tofauti na mtu anayeimba tu kutangaza matangazo ya benki, kutangaza labda kampuni mpya ya simu, labda kutangaza labda kuna vitabu fulani, ni tofauti na matangazo ya namna hiyo. Huyu anamwimba Mungu ambaye ni roho, na huyu Mungu anahusika na maisha ya watu ambao ni roho. Ndipo inaingia sentensi ya Yesu anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba, watamwabudu Baba. Kuna uhusiano wa yeye anayeimba na huyu anayemwimba kwamba ni baba yake. Lakini pia alisema kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 6 anasema ingia katika chumba chako cha ndani alafu usali kwa Baba. Kwa Baba. Kuna uhusiano Na kwa kuwa una uhusiano naimba kuhusu yeye, yeye ni neno la Mungu, unaye ndani. Kuna kuwa na neno kama sehemu ya maisha ya kiroho ya mtu, alafu kuna kuwa na neno kama kitabu ambacho umekariri ili uimbe, ambacho hakitoki ndani yako. Kiongozi wangu mmoja kanisani huwa anasema kinachotoka moyoni huwa kinagusa moyo. Sasa umekiimbia wapi? Umeimba, kuna nguvu ndani yako. Huwa kuna kwenye sehemu ya masomo yangu, somo la kwanza huwa na masomo mawili ya kwanza. Somo la kwanza ni sababu sita kwa nini watu hawafanyi ulichosema, kwa nini hawaitikii. Kwenye zile sababu sita, sababu moja wapo ni dawa hicho, lakini sio sehemu yake. Sababu sita. Lakini pia kwenye huko kuimba pia mtu huwa anakuwa, kuna kukua kiroho. Kuna kukua, ninacho kitu nataka kuimba, ni kipaji ninacho. Kwenye kuendeleza kipaji, kwa sababu ni kinahusika na mambo ya kiroho, pamoja na ufundi wa kuimba ambao ni wa kimuziki, ndani kiroho pia niko nakuwa. Huwa kuna kukua kwenye kila jambo. Kuna mtu ni mchanga kwenye biashara, lakini sio mchanga kwenye mambo ya ndoa, lakini sio mchanga kwenye mambo ya kiroho, sio mchanga kwenye muziki, ila kwenye mambo kama biashara nyingine, kama sheria kanuni za kibiashara, yeye ni mchanga, ingawa amejifunza hajajua. Sasa kwenye muziki inawezekana amekomaa, lakini kwenye mambo ya kiroho, kama yeye roho anayemwimbia roho ili aguse roho tena, yeye ni mchanga hapo, anatakiwa kukua, anatakiwa alelewe, akue hapo.
Nitatamani sana utukumbushe baadhi ya nyimbo za zamani kidogo. Ni wewe tu ndiye Mungu. Na kuna nyimbo fulani ulizimba zina uvuvio kabisa. Moment ya zile nyimbo nakumbuka ulikuwa unazitoa wapi?
Sasa nyimbo zangu zinapatikana kwa historia tofauti tofauti.
Tupe kidogo.
Kuna nyimbo ambazo ni chache sana ambazo huwa nakaa kwamba natengeneza wimbo, naandika wimbo nipate wimbo. Hizo ni chache sana, ni za kutafuta. Nyingi huwa zinakuja, najua tu wimbo unakuja na ukifika naweza kujua kama upo. Kama ikitokea ukaja umekamilika kama huo, unasema ni wewe tu ndio Mungu, nilipata chorus tu. Vingine vilipatikana studio. Ule uninyanyue niliupata wote mzima mzima. Na ule baba yangu, babangu ule mbinguni na wenyewe niliupata mzima mzima. Sasa huwa zinakuja hata ule uzuri wako mpenzi na wenyewe niliupata mzima mzima.
Nikumbushe Baba yangu uliye mbinguni.
Naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu.
Hujawaza kurudia hizi nyimbo?
Huu umeuona ukiwa maarufu kwenye albamu ya 5, lakini ulikuwa kwenye albamu ya kwanza, kwa hiyo nilishaurudia. Ndio.
La mwisho kabisa la kumalizia, nitegemee nini kutoka kwako? Kwa sababu natamani nikuone ukirudi kwenye mziki, lakini natamani nikuone ukirudi na nguvu nyingine. Kwa maana hii, nione nyimbo zako zikiwa katika quality nzuri, nione ukipata airtime nzuri kwenye media kwa maana ya radio na TV. Kiu yangu Jackson ni hicho Mungu alichoweka. Yani hiko ulichopewa na Mungu ndio natamani nikione kikiendelea kuwabariki watu wengine. Ni promise, lini nitaanza kuona?
Hatuwezi kusema siku rasmi ni lini, lakini saa imetimia. Saa imetimia. Ndio.
Tutarajie nini? Umeshaanza kurekodi, labda umeshaingia studio, umeshaanza kufanya video?
Niko mbioni. Niko mbioni, utapata.
Unaweza kutupa wanga kidogo tu.
Utapata tu, bado siku chache, mradi tu kwenye channel iko pale, unaingia kule subscribe, alafu utayapata tu, yatakuwa mema zaidi kuliko yale ya kule nyuma.
Mara ya mwisho kuposti kwenye Facebook nadhani ni muda mrefu kidogo, labda ni juzi tu utakuwa umepost. Nimekuona kwenye Instagram hauna muda mrefu. Ni kwamba ulikuwa hujavijua hivi vitu au ulikuwa upendi tu kuingia?
Navijua muda mrefu sana, isipokuwa kwenye kanuni yangu kwamba nikue kwenye eneo hili la mambo mengine ya kiroho, ya uongozi wa kiroho na mambo mengine ya kiroho, niliamua kujichimbia kwanza, kwa nilipunguza muda kufanya mambo fulani ili niutumie kufanya kitu kingine, nirudi nikiwa nacho badala kuwa niko hewani alafu sina kitu. Nilijichimbia nikikusanya alafu nitokea nikiwa na kitu.
Asante sana Pastor.
Asante sana pia.
Chomoza, a hub of hope.